Shalom shalom.
Vipi inapanda?
Inapanda kama kawaida. Hapo safari hii tumegonga mbili yani kwa wakati mmoja.
Kwa lazima ya ngapi leo?
Sasa hivi unaonekana unakula tunakushangaa wewe wa wapi? Kote kote milango imefungwa.
Mfungo unaendelea.
Mfungo unaendelea sasa hivi. Ukionekana unakula tu. Kwanza sasa hivi ukionekana unakula, sisi tumepitisha sheria. Ukiona unakula mitaa, tunakuuliza wewe wa wapi? Lazima tuulize.
Ndio kauli mbiu ya kitaa hivi sasa.
Kwamba wewe wa wapi unakula kipindi hiki?
Ila mchungaji wewe
Kote hata mimi simefunga kote. Sasa mimi kufunga simshazoea.
ushazoea. Unafungaga sana.
Kwanza tunaongea mida hii, Mungu aibariki Simba kesho.
Mara ya mwisho ulifunga katika dabi ya Kariakoo, dabi ikaota mbawa.
Dabi ya Kariakoo. Na nilisema kwamba zile goli tatu ili Yanga azikwepe. Labda escape. Na kweli ka escape, kalala mbele. Ngoja tuanze taratibu ili muweze kuelewa. Tuende taratibu. Aliyekwepa ile mechi ni Yanga Afrika.
Ndio.
Amekwepeje? Simba amekuja uwanjani na anataka kufanya mazoezi.
Ndio.
Yanga sana muita Simba ni mai wake. Si ndio wanavyoitaga hivyo kwamba Simba ni mai wake. Si amfungulie mlango basi afanye mazoezi ili kesho amfunge anavyotaka yeye.
Ndio.
Pole kijambo jepesi tu. Ile yeye kafunga milango. Sasa mtu atachezaje dabi kesho?
Mike kagoma kuingia.
Kakataa, sasa ataingieje? Kwa hiyo unakuta Yanga wana vituko. Yanga ndio wamesababisha dabi isichezwe. Hiyo namba moja hiyo. Sasa ili kuzuga sasa.
Ndio.
Kajifanya katoka uwanja, katoka mjini, kaenda uwanjani na basi, wakati mchana kaambiwa mechi imeahirishwa, ila yeye kaenda.
Nime.
Unajua maana yake nini?
Ndio.
Aseme Simba amekimbia. Yanga wanajua kufiti. Yaani ni watu wa siku leo tunaita ni watu wa ukiona mahakamani wanakufunga, wanaitwa ni watu wa kuna neno lingine.
Watu wa fitna.
Yaani watu wa mahakamani unafungwa. Yaani alichofanya kapeleka basi ili washabiki wa Yanga waaminishwe kwamba Simba kakimbia.
Kakimbia mechi.
Na anarudi kwamba Simba katukimbia, tumeenda sisi, lakini mechi imeahirishwa toka mchana.
Lakini mchungaji, ukiwasikiliza Young Africans wanakwambia kwa wao hawapo tayari tena kucheza dabi ya Kariakoo pamoja na Simba. Kwako wewe kama shabiki wa Simba unaonaje hii imekaaje?
Sasa ile si mikwala tu. Wewe unafikiri tarehe kipango Yanga hatakuja? Kwa sababu atakuja, si asipokuja angalia sasa pako patamu sasa hapo. Umeona mechi ya jana National pamoja na Zamalek.
Juzi.
National sikagoma kwenda.
Ndio.
Wale mabwana, kwanza niwaelezee swala la National lilivyokuwa. Kanuni za Egypt, za mpira wa Egypt zinaruhusu refa yoyote achezeshe. Ila National na Zamalek pamoja na viongozi wa pale wakakubaliana. Sio kanuni za TFF za chama kile, wakakubaliana kwamba dabi yetu tukicheza refa atoke nje ya nchi.
Ulaya.
Sasa wale viongozi waliokuwepo hawapo, wamekuja wengine wanafuata kanuni. Kwa hiyo Zamalek akaenda uwanjani, refa akapuliza mara hizi.
Mara tatu.
Pie pie pie, kamaliza pambano. Sasa na sisi tunategemea tarehe itakayopangwa na TFF na bodi ya ligi, tutaenda filimbi itapulizwa mara hizi, Simba bingwa.
Mara tatu.
Kwa hiyo waendelee kususa tu, wala tuna wasiwasi nao. Wao waendelee kususa, sisi tunachosubiri waendelee kususa hivi hivi, na hatutaki warudi nyuma. Waendelee kusema hivyo hivyo.
Wasuse hivyo hivyo.
Hivyo hivyo wasuse hivyo bapo hapo.
Washikilie bomba.
Kwanza msimamo ndo akili, wao na msimamo huo huo kwamba sisi hatupeleki ti tarehe sitatajwa.
Atupeleke.
Maana tarehe 22, tarehe 23. Jamani, wapi Benjamin Mkapa? Dabi ya Simba na Yanga itatangazwa. Si hatuendi. Basi kina mchungaji hao uwanjani nda refari huyo. Pie na ubingwa tunatangazia hapo hapo Simba bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo mwaka huu tutaona mengi.
Mchungaji kesho mwaka kabla ya kuisha.
Ala la la, na akikanyaga goli tatu ziko pale pale Yanga Afrika.
Hazijabadilika bado.
Ziko hizi hata kikwepa tukutana Desemba anazo. Mara zifutiki zimemganda. Yanga wana akili. Waligundua kwamba mchungaji kazungumza kwamba tutafunga goli hizi.
Goli tatu.
Hofu habari haziendi. Wanajua sana na wanajua vizuri kwamba zitafunga goli hizi tatu.
Goli tatu.
Wakaambia kwa mtaalamu wao. Sasa mtaalamu wao amchungulie, naye akachungulia. Amekuta tatu zimeenea kwenye neti. Hizi tufanyeje?
Tatu.
Tutavunjaje pambano? Tukatali Simba siingie. We Yanga anavyomfungaga Simba siku zote, kama kweli Yanga alikuwa ana mpango kumfunga Simba, singemfungulia mlango. Bwana wewe usio na taabu, usio na taabu. Tena nitakupa escort ya makomando wangu. Nenda ingia uwanjani, fanya unalofanya, ila kesho kipigo kiko pale pale. Akafunga milango nda, meneja ambiwa sitaki, makomando sitaki, kila mtu sitaki, Simba muingie hapa. Shida nini? Hatutaki, hatutaki. Sasa ndio wamekimbia hao. Sasa wamegeuza eti Simba ndo kakimbia. Dunia hila, Yanga wana hila.
Neno lako hiyo.
Inaitwa hila hilo neno. Nilikuwa naitafuta kwenu.
Kesho mna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi
Ngoja nimalizie kwanza hili. Hili neno la hila. Sasa hiyo hila mpaka sasa hivi ukipita sehemu sikia, mmetukimbia nyie, Yanga wametengeneza. Mmetukimbia nyie.
Lakini sisi hatujawakimbia Yanga, ila Yanga ndo wamekimbia Simba Sports Club. Umeona? Bingwa mtarajiwa kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah. Na bingwa wa kombe la NBC ya Simba.
Simba. Mnyama.
Bingwa ndio huyo huyo. Bwana mimi ninachofurahi.
Kwa hiyo ushaona tangu
Kwanza mimi ninachofurahi kwanza. Ninachofurahi kuliko vyote, utabiri wangu uje kuyumba. Kwamba Yanga zile tatu akiziona, akiona imeshindikana ata escape, na kweli ka escape. Alafu kageuza eti Simba ndo kakimbia. Hii mimi nitaishikilia mpaka mwanzo. Chanzo hata polisi wanavyoanza kuchunguza wanauliza, aliyeanza kumchokoza mwenzake nani? Huyu ndo alianza kumtukana. Baada ya kumtukana huyu akaanza kurusha ngumi. Aha, kumbe wewe ndo ulianza kumpiga mwenzako ndani. Kwa hiyo Yanga ibidi midai awe ndani. Kwa sababu ile chanzo.
unataka
Kwani yeye angemruhusu Simba aingie mazoezi, Simba angekataa kwenda uwanjani?
asinge.
Angeenda. Na Simba angekataa tungejua Simba ni mkorofi. Kwa hiyo Yanga pointi tatu zingemhusu. Sasa Simba atarejea uwanjani. Kwa ujumla aliyeharibu dabi yetu ni Yanga Afrika, sio Simba.
Mchungaji, kesho mna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma, kiporo chenu sasa mnaenda kukicheza. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Ni mchezo mwepesi, mimi sichukuli mgumu. Ni mechi nyepesi, hasira zote za Yanga tutamalizia pale. Kwa hiyo kesho atarajie kipigo kikubwa zaidi siku hii ya kesho. Na siku ya kesho wana Simba wala sio na wasiwasi. Ni siku ya kwenda kuvuna pointi zetu tatu.
Je, ulio unaitolea wapi mchungaji?
Ubora wa Simba.
Ukiwatazama Dodoma si wepesi, japokuwa katika mchezo uliopita mlishinda, lakini ilikuwa kwa mbinde.
Kwanza ubora wa Simba. Ubora wa Simba Sports Club. Ubora ni mkubwa sana. Nyie mjajua tu nyie. Unajua kidogo mimi siku moja nitajua, mtanipa muda kwa sababu nyie muda leo hamna.
Kuna baadhi ya wachezaji wenu mnawakosa kama golikipa wenu Pinpin Camara, lakini pia na Shefondo Malone.
Nasema hivi, kuna siku mimi nitaombeni muda na wasimulie ukubwa wa Simba ndio mtakuja kunielewa. Sasa hivi kwa sababu muda ni mchache, ngoja tuende kwenye ile hapo. Simba kwanza ina wachezaji watatu watatu kila namba. Kipa na makipa hao wanne. Ayubu, Manula, Salim, Kamara. Watano pamoja na Hussein. Sasa naomba kama una makipa watano wote, wewe una wasiwasi gani mmoja asipokuwepo? Wote level za kimataifa. Beki namba 2, namba 3, namba 4, Simba wala ina mpungufu. Kwa hiyo ndio maana Simba tukasajili kila namba watu watatu watatu, kwamba mmoja akimiss wengine wanafanya vizuri. Timu imeenea. Simba wewe una mechi na Coast. Si Simba B ile imecheza ile na timu tumeshinda. Juzi umeona wengine mastaa wa kucheza. Yaani Simba mwaka huu sijui. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, Yanga hapa atukimbie tu. Ametufuata Bunju, zile mbwembwe za kuaminisha washabiki wao kwamba eti tunaogopa. Sasa Bunju hakuna mechi, hakuna nini. Kama Yanga sio uwehu nini? Eti wamesha gari wameenda kule. Wameenda kufanya nini? Ni vitu vya ajabu hivi. Yeah.
Na wamekaribisha siku hii ya leo iftar, vipi mchungaji utatokea?
Mimi nimekaribishwa lakini siwezi kwenda kutokana na nini ujue? Sasa hivi niko kwenye mfungo maalum.
Sasa mmekaribishwa jioni saa 12.
Mimi ufungaji wangu tofauti na watu wengine. Unajua mimi ufungaji wangu mimi tofauti. Mimi nafungulia saa 4 usiku.
Kwanza nicheki.
Unajua wenyewe ufunguaji umetofautiana. Unaona bana? Mimi nyinyi mnafungulia saa 12 kutokana na imani zenu. Mimi imani yangu saa 4 usiku ndio nafungulia.
Kwa hutatokea katika iftar ya Young Africans.
Hivi siwezi kwenda. Wamenialika siwezi kwenda. Watu wamenipigia simu sana, siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwa kweli. Kazi nilionao ni nzito. Unajua kibarua ukibeba Simba si kazi nyepesi. Watu wananichukulia mepesi tu, lakini Simba ninavyoibeba si kazi. Nachukua nakafanya kazi nimenakonda kwa ajili ya Simba. Ndio maana nasema Simba ikishachukua ubingwa wa NBC na kombe la shirikisho na chana mambo ya mpira. Ni ahadi nimeitoa hiyo. Simba ukiona tu amechukua kombe la NBC, si mchungaji amko naye tena kwenye mambo ya mpira. Na ulizangu kwenye mambo ya dini
Unaiona Simba ikichukua ubingwa wa msimu huu?
mapema sana. Yanga sikatuchelewesha juzi tu. Tuko tushamgonga sasa hivi tuna nani? Yaani maana yake ni kwamba mimi nitaachana na mpira baada ya Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Nimekonda mno. Mpaka ndugu zangu wananiambia timu itakuua, ngambia niacheni mlikotoka parefu, walipobaki pafupi. Niacheni nimalizie huko palikobaki. Watu wanachukua masiara.
Kesho Dodoma anakufa ngapi kwa jicho lako?
Ni 2 kwenda juu, 2 kwenda juu. Kwa 2 kwenda juu Simba anashinda. Na unajua siku hizi naogopa kutaja mpaka majina kwa sababu watu si wananiita mchawi. Ndio sasa hivi naamua kupunguza makali. Ile nikisema naonyesha msuli wangu itakuwa hatari. Na juzi nyie mkuwepo nyie. Nitaja mpaka watu watakaofunga unajua. Ile mechi ya dabi. Isingekuwa Yanga kakimbia. Nitaja mpaka watu watakaofunga ile mechi. Sema nyinyi mmekuja leo. Ila dabi inayokuja nitawatajeni muda na wakati. Ndio mtajua kwamba mchungaji kitu anachosema ni kweli au sio kweli. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki. Na nimefurahi zaidi kunitembelea siku hii ya leo. Vyombo vyenu vya habari Mungu avibariki, mzidi kukua, mzidi kuongezeka.
Amina.
Tuko pamoja, Mungu akubariki.
Amina.
Na kwa muhimu sana chombo cha Lugano Mungu akibariki sana.
Lo, Like media.
Yaani kwa muhimu yani.
Sio watu wanasema sio kwa umuhimu. Mimi nasema kwa umuhimu.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu.
Watu wanasema mwisho sio kwa umuhimu, lakini nasema kwa umuhimu.
Kwa sababu gani mchungaji?
Nasema hivi na maana yake, na yeye itabidi muombe maombi. Vyombo nitakutajia vyombo 7 ambapo nimeviombea sasa hivi vina kiki. Vikifanya interview vinalipuka, vinapata watu. Hiyo niwaambieni kitu kimoja. Hivi vyombo viko vingi na kuna kulogana humo humo. Yaani unashangaika wewe, mtu anayejua kuongea anaongea, unapata viewers 4 au 5. Yaani nini hiyo kitu? Sasa michezo hiyo mimi naijua, mimi sinajua mambo. Kuna mmoja hapa nimemfukuza juzi, kaja hapa. Nikamwambia wewe una tabia kuibia. Unapoona chuma uleto anaiba hela, nao wanaiba hivyo hivyo.
Wanaiba
Wanaiba views za watu. Mwaka mwezi mzima nimefanya kazi, mbona hamna kitu? Kumbe watu wanachukua nani? Sasa Lugano nitamwombea maalum. Nimemwombea vyombo 6, sasa hivi nafanya vyombo 6. Na kuna chombo kimoja cha television ya nchi. Television kubwa. Na nimefanya maombi na inafanya vizuri sasa hivi.
Ndio.
Inang'aa. Ilikuwa imefifia, sasa hivi inang'aa. Kwa hiyo Lugano naye sasa hivi nakuingiza katika mfumo. Lugano, Mungu atakubariki.
Amina.
Mungu aepushe balaa.
Amina.
Aepushe nuksi, vikwazo.
Amina.
Ukastawi kama mtende wa Lebanoni.
Amin.
Ukang'ae kama jua la asubuhi.
Amin.
Ukang'ae kama bilauri. Ukang'ae na ukapendwe na wanadamu. Chombo chako kote utakapokitega, yoyote atakayezungumza wawe na watu wawiwe kukisikiliza. Yoyote atakayefungua kwenye YouTube akubali kuangalia mpaka mwisho. Yoyote atakayefungua kwenye Instagram akubali kuangalia mpaka mwisho. Yoyote atakayekubali kwenye Instagram aangalie mwanzo mpaka mwisho. Yoyote atakubali kwenye FB aangalie mwanzo mpaka mwisho. Ninakiwekewa wakfu kuanzia sasa, kikang'ae kikakubalike mbele ya wanadamu. Na kamata akili za wanadamu wote, na kamata ufahamu wao, Afrika, duniani kote, bara la Afrika, Tanzania na dunia nzima. Chombo hiki kikang'ae kuanzia sasa, nakiwekea wakfu, kikakubalike mbele za wanadamu, na watu wote waseme amen.
Amen.
Amen, amen.